Ya popote ulipo mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kuletea habari moja kwa moja kutoka Kuza TV. Mimi ni MOHAMMED ISMAIL. Tupate vidokezo. Kuanzishwa kwa kituo cha Taita Taveta Insight Live TV. Mazungumzo ya ustawi wanafunzi shuleni. Wanafunzi kuwa na matarajio ya Freshers Bash. Michezoni, Liverpool yachuana na Union. Moja kwa moja tukujuze yale tuliyokuandalia. Siku zote palipo na nia hapakosi njia. Leo Chuo Kikuu cha Taita Taveta chaanzisha rasmi kituo cha wanahabari. Hii ni kupitia maridhiano ya kiongozi mkuu Profesa Fred Barasa kuadhinisha chuo hicho. Mwanahabari wetu Dolphin Auma na kina cha taarifa hiyo.
Naam, mwenzangu MOHAMMED ISMAIL na kupata moja kwa moja katika kaunti hii ya Taita Taveta kwenye chuo kikuu cha Taita Taveta ambako uzinduzi huu wa kituo cha habari umeweza kuzinduliwa na Profesa Fred Barasa ambaye ni mhadhiri wa chuo hiki. Kwa hakika wanafunzi wa chuo hiki wana matarajio ya kwamba kituo hiki cha habari kitaweza kuwasaidia kukuza talanta mbalimbali huku tukirejelea masuala ya habari. Nikiripoti kutoka kaunti ya Taita Taveta kwenye chuo kikuu cha Taita Taveta, langu jina ni Auma Dolphin.
Huyo alikuwa mwenzetu Dolphin Auma akiwa akituletea habari moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Taita Taveta. Shukrani za dhati. Na tukiachana na hayo ni kuwa afya ya akili na ustawi wa wanafunzi ni jambo la muhimu kuzingatiwa vyuoni na maishani. Hii humwezesha wanafunzi kuwa na maisha bora popote pale. Mwanahabari wetu alizuru chuo cha Taita Taveta na kutuletea taarifa ifuatayo kuhusu jambo hilo.
Naam, huku kwenye chuo kikuu cha Taita Taveta afya ya akili imeweza kuzingatiwa na profesa huyu Bwana Fred Barasa, na wengi wameweza kunufaika kutokana na afya hii ya akili. Kutoka kaunti ya Taita Taveta, langu jina ni Auma Dolphin.
Shukrani za dhati mwanahabari mwenza Dolphin Auma kwa kutuandalia taarifa hiyo. Na kwingineko ni kwamba siku ya Ijumaa tarehe 19 ni siku ya kukata na shoka, aidha ndovu kumla mwanawe, kwani ni siku ya kipekee chuoni Taita Taveta. Hii ni siku inayojulikana kwa umaarufu Freshers Bash. Hata hivyo wanahabari wetu walipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi hao na haya hapa ndiyo matarajio yao.
Na mtazamaji wetu, kama unavyojua, katika vyuo vyote vikuu kuna siku ya Freshers Night, siku ambayo wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaweza kujumuika na wenzao wanaoendelea na masomo yao na kujua mengi kuhusu chuo hiki. Miongoni mwa hao wanafunzi ni mmoja hapa ambaye anafurahi sana. Mambo.
Kongole mwanahabari wetu Dolphin Auma. Na hivi punde ni habari za michezoni. Michezoni kwa Liverpool ya chuana na Union hapo jana, Liverpool iliibuka mshindi kwa kujikwachulia mabao 2-0 dhidi ya wenzao Union. Vilevile hapo kesho Chelsea itavutana miereka na Burnley, Manchester United wakipambana na Brentford, Luton na Tottenham. Hapa nyumbani Taita Taveta Premier League itang'oa nanga hapo kesho, huku Sunset FC wakiwakaribisha nyumbani Lions FC. Kila laheri kwa timu zitakazoshiriki. Taarifa hizo za michezo ndizo zitakazo Ndizo zitatufikisha kikomo taarifa zetu za habari hii leo, ila kabla hatujaondoka tukufahamishe kwamba subra huvuta heri. Pasipo dhamira ya heri, basi heri hukosa heri. Kila la heri. Mimi ni MOHAMMED Ismail.